Naye pia nitawatengenezea mulo mpaka mtamwaya mate kumwaya nani. Mulo naye nataka kutengeneza nani hapa tu Rongai, nilikwambia ukipunguza maringo utanona kama ngoima na utakula chakula ya maana kwa pesa kidogo. Ona tu ikuku nilinunua only 100 bob. Naye nikaenda pale kichinjio nikanunua nyama za gambut. Unaona hizi niliuziwa 50 bob, 50 bob hizi. Naye nataka leo nikuchanganyikie hizi mulo zote pamoja ndugu yangu, ikuletee mulo moja murwa. Na hii mulo nilifundishwa na mzungu mmoja mshosho, alikuwa anaitwa Karen Blixen. Karen Blixen ndiye aliyenifunza namna ya hii upishi kumix kuku na maini pamoja iweze kukutolea mulo mmoja tamu sana tena hatari. Naye ninataka kukutengenezea saa hizi. Karen Blixen alikuwa mama moja mshosho rafiki yangu, na aliweza kunifurahisha siku moja. Bwana yake alikuwa anapenda hii mugithi sana na alimfukuza, alimwekea nguo kwa paper bag na akatupa kabisa aende, manake alikuwa anapenda mugithi sana. Bwana yake alikuwa anaitwa Prop von Vixen. Prop von Vixen ndiye alikuwa msee ya kwanza ya hii mama anajiita Karen Blixen. Ni hapa hapa Karen, kando ya Ongata Rongai mahali tunaishi. Nilikuwa nikiwatembelea kwenda kukata fence, kuwatengenezea fence zao. Nilikuwa kama shamba boy naenda kwa vibarua nipate pesa. Sasa hawa watu hao wasungu wa Mungu wako na mambo mingi sana. Kukakuwa na mwingine anaitwa David Hinch Hatton. Yeye naye alikuwa anapenda chakula, yani alikuwa na mwaya mate, mkurupuko wa mate. Alipendea huyu mama juu ya chakula. Wakati huyu mama alifukuza huyu mwingine, naye akaingia pale ndani, sasa akawa anatengenezewa chakula. Na nakwambia Karen Blixen kwa upande wa kukulu wa kupika, kwani mnafikiriaga mimi nilitoa hii tekniki ya upishi wapi? Si ni kwa huyo mama tu, alikuwa ananiita saa zingine nikimaliza kazi, ananiambia nisiboeke, niingie jikoni na ananionyesha namna ya kutengeneza hivi muro, na ndio maana yake mnaona naundaga muro ambaye inawamwaisha mate ile ambaye inawamwaisha kumwaisha nyinyi, si mnaonaga mimi ni hatari. Sasa hapo nilipata kwa hawa wazungu. Ni vizuri saa zingine kutembea tembea pale Karen na kufanya urafiki na hawa wazungu, unaweza kutoka na maarifa fulani. So leo ninakutengenezea mulo aina ya kuku imemixiwa na maini. Hiyo ni chakula ambaye nilifundishwa sana na wazungu. Mwanzo unaona nyanya nimeshatengeneza sasa pale, sasa ona design na mwaya kumwaya, unafunika. Tunataka ikuwe uji uji, iwe uji uji, alafu tutafute vitu kama nini, vijiko vijiko. Ona nani nakuja, ona nani naleta, nakuja tu haraka upesi. Vijiko nimepata, ndio inataka niwatengenezee sasa mulo mara hatari. Mwanzo sasa tutaanza na hii maini. Unaona maini ndio hii. Maini ndio hii. Yes. Tutie kisu makare. Mulo leo, haki ya Mungu, usiondoke leo utamwaya mate. Hapa lazima ndakufunza namna kumix chakula ambayo sitaweza kukuletea mkurupuko wa misuli. Hapana tegemea madawa, kula natural. Mwenyezi Mungu aliunda haya machakula ili tusaidie, pasipo wewe kuanza kwenda kutafuta madawa ili ukalipue misuli, utakufa na kansa, utakufa na high blood pressure na heart attack kwa kuweza kutumia ma synthetic syringe. Tumia chakula original kama haya maini. Ona tu, ona mafuta nani, ona mafuta nani. Ona nani, chumvi nani. Sasa nataka ona Royco, ona curry powder nani. Sasa nataka nikutengenezee vitu sahi sahi, vitu. Sasa kata kata maini yako, umeona eh? Maini ndio hiyo mara moja. Tunaikata pale mara moja. Ngoja tu usiondoke, usiondoke. Kuna pisi ya maini fulani hapo. Hii ni figo, hii ni figo. Sasa tuna mix eh. Mulo hapa ni hatari ndugu yangu. Hapa utaimba haleluya. Hii ukimix inakupatia kitu tunaita ina amino acids. Amino acids ni mkurupuko wa protein yenye kusisimua misuli sisisimu. Unaona sasa? Haya, wakati hiyo inatengenezeka namna hiyo, tena tunachukua haka kangweno, wacha tutie kisu makali na nini mara hiyo hiyo. Mulo naye niliwaambia pana tumia dawa, kulaga hivi natural, kula tu natural hivi, mix mix na mix kuku nini pale, unaona kuwa mtu wa kumix mix hizi vitu, naye utalipuka vizuri.
Na utapata madhara yoyote kama kansa, nini, pressure, ugonjwa wa moyo kwa sababu ya kukula kula madawa fulani. Mimi hiyo nakataa kabisa. Mimi nataka ukule lishe natural, natural kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliitemea mate na akasha ubariki akaumega. Sasa unaona hamna haja ya kwenda kutafuta vyakula vingine vya kuleta magonjwa bofu bofu. Unaona hayo ni kuku. Namna hiyo unaona sasa. Hiyo ni kuku pale, ndio hiyo. Hii ni mulo protein, tunatengeneza protein ambaye unaweza kula na mchere, sabase, unaweza kukula na kaugare, ndio hii. Unaona sasa hii. Hii kwanza nitakamata nayo nini? Kanga ngima ngima. Hii ngima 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 hii. Hii sasa hii naye. Hii ni yangu naye sasa nitapasua tu. Hii naye hakuna haja ya kukata. Hii ni yangu ndio nitabonya. Hiyo iweze kujulikana ni ya. Sasa ona nani? Bado upishi inaendelea, tujamaliza. Sasa koroga koroga ziweze kufanya nini? Sikanyonye mafuta kabisa. Naona sasa sinanyonya mafuta kabisa. Bas. Kila mmoja ananyonya mafuta pale nyonyu nyonyu. Alafu mara moja, hii ni muhimu sana. Sijui kama mnaiona. Hii ni muhimu sana. Wacha niwawekee power kabisa muweze kuiona. Hii ni muhimu sana hii. Naona eh? Tutafanya namna hii, tutaifunika tu kidogo tu. Tuje baadaye tutafunika tu kidogo tu ipate unyefunyefu. Wakati naye pia pale tunakata vitunguu. Kitunguu tu kata kwa utaratibu pole pole. Karen Blixen aliniambia just slowly you concentrate, you watch your fingers, you don't end up cutting them. But at the same time concentrate and give a fine cut. Yaani anasema namna hii. Unajua mimi sijuangi kizungu sana. Mimi ninajuanga kitu kidogo tu. Yaani kama for example, a person who paints a car is called carpenter. Carpenter, carpenter, a carpenter, carpenter, yeah. A person who paints a car. Tunaona kidogo tu najaribu. Sijui kizungu kwa sana, lakini naweza jaribu. Sasa nilielezwa na ninafuata maagizo. Pus, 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 pus. Ninafuata maagizo na ndio manake unaona sasa mimi ndio hii mulo na kutolea mulo na kukufunza. Nilikwambia hichi kipindi changu sio tu kwa kuchekesha, bali pia ni kukufunza na kukufungua macho uweze kujua na kutoka kukula tu kwa system ile moja tu ya kawaida ulitoka nao nyumbani ya upishi, uweze ukajua kuku inaweza pia kumixiwa na maini pamoja na iweze kukupa ladha murwa, ladha kupendeza. Kumbuka chakula ni ladha tu, ni kubadili tu ladha. Ukibadili ladha utaweza kufurahia chakula chako kila siku. Na kumbuka chakula ni dawa. Kwa kizungu tunasema food is a miracle medicine. Sawa? Kwa hivyo usicheze na chakula. Kula nani? Manga. Haya, tuko na kitu hapa inaitwa dhania, dhania, dhania. Tuko na dhania hapa. Hii dhania pia tutaichinja chinja kidogo kidogo tu. Tuichinje chinje mdogo mdogo tu. Kila kitu nitawaeleza, nitawaonyesha hapo hapo uone. Siwe na wasiwasi. Nitaleta uone nimeikata kwa kiasi gani na iko namna gani. Ndio iweze kukunufaisha katika upishi wako. Kesho pia utakuwa maarufu katika upishi only kwa kutoka kwangu tu. Unaona? Sasa unaona sasa, ona namna inavyokaa. Ona namna inavyokaa na vitunguu pale nimeshakata. Umeona eh? Sasa kitu ninachotaka kufanya, turudi pale tuangalie nyanya. Naona ndio haya. Tunataka ndio haya, ndio haya, ndio haya. Nataka yanachemuka, nataka niponde ponde nani? Siwe uji uji. Ndio nikimwaya hapa.
Utamwaya mate nani? Hilo ngai ukipunguza tu maringo kidogo tu hivi nani? Utakula chakula ya maana kwa pesa kidogo nani? Yaani maringo tu, uende kwa mkulima ununue kuku ambaye imekufa. Kuku tu imekufa ni pesa kidogo, nusu ni 100, yote ni 200 na ni kuku mkurupuko. Hilo ngai ukipunguza tu maringo nani, utanona kama ngamia, kama ngoima. Bas. Sasa ona nani? Unaona sasa, ona nani, ona upishi sasa. Ona sasa ikifika hapa, ona. Ona sasa, unaona? Mwaya vitunguu, mwaya vitunguu. Mwanzo mwaya tu vitunguu, siwe na wasiwasi. Alafu koroga koroga vitunguu, eh? Umeona eh? Siende chini ziweze kupata unyevunyevu, ndio ilete msisimuko wa ladha. Ladha maalum, ladha halisi. Naona sasa? Ndio hii sasa nani? Hii sasa ndio hii. Vitu ndio hii sasa nani ndio hiyo. Haya sasa nataka nikutengenezee nini? Tuchukue maji kidogo tuongeze hapa. Maji maye, wacha tuongeze hapo. Very good. Tuwe na maji hapa karibu. Naona curry powder yako. Mwaya nani? Mwaya usiwe na wasiwasi, mwaya curry powder. Very good. Umeona si ndio? Halafu pale chukua chumvi. Chukua chumvi pale. Songa mbali uipatie kwa umbali. Ndio hiyo. Naona sasa. Very good. Kwa umbali. Kwa umbali nani? Mimi huwa sina uwifu na wafunza namna ya kupenda jikoni, kupenda chakula na kupenda maisha yako na kuweza kujipenda. Hakuna kitu kubwa hii dunia kama kujipenda. Mwanzo jipende ndio uweze kupenda wengine. Kama huna upendo utawezaje kupenda wengine nani? No, lazima uwe na hiyo upendo kwanza kwako ndani yako, na ndio unaweza hata kuipeleka kwa wengine ili waweze kupendekeka. Namna gani wewe nani? Bas. Sasa chukua ile mkurupuko wa nyanya, eh? Nakumbuka hii. So nakumbuka hii. Naona sasa mwaya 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 nani? Haya. Weka maji kidogo hapa. Chemuke. Nakufunza tu, usiwe na wasiwasi. Nakufunza na tukiendelea pia na story. Alafu ona. Hii tutaweka baadaye, usiweke saa hizi. Sasa funika pale kidogo tu, naye niendelee na story ya Karen Blixen. Sasa hii mama anaitwa Karen Blixen. Anaishi tu hapa kando ya nini? Ongata Rongai, inaitwa hii ng'ambo hii tunaita Karen South, eh? Huyu mama Karen Blixen alikuja miaka ya kitambo huku mahali 1930s. Yeye mwenyewe ndiye alipatia hiyo mji ikaitwa Karen. Manake alipendekeza sana, alipendwa na watu. Alikuwa mama mmoja kutoka Denmark ambaye alikuwa na roho safi. Sasa mama alipokuja peke yake na kukawa na jamaa mmoja wakati walikuwa Denmark pale, yeye anakumbuka huyu mama walikuwa urafiki, na kule mama alikuwa anajulikana kwa upishi, alikuwa anampikia chakula. But wakati mama alitoka Denmark akakuja Kenya, huyu jamani kama alikosa lishe. Nakwambia chakula inaleta watu pamoja. Ilibidi atafute fare na ajilete kwa sababu ya chakula ya Karen mpaka hapa Kenya, akalanda hapa hadi. Akapita tu kidogo mguu mbili tatu na akafika mtaa inajiita Masika nini pale Masailand, kwenda ukienda pale Sian Roses unateremka tu kako mlima, ukipanda juu unafika mahali kunajiita Museum, Karen Museum. Hapo sasa ndio mtaa ambaye chakula ilikuwa inapikwa tamu na huyu mama, na ilileta huyu jamaa. Na jamaa kwa sababu ya kupendaga mogithi mogithi sana, kaliwekea manguo kwa pepe mpaka kafukuzwa. Sasa kuna mali kanakulia. Unaona ni kukuwa mtiifu ni mzuri. Mari unasaidika usiharibu. Tunasema mtu wa kuniagi mari anararia. Prop von Vixen anajiita hivyo, ndio alikunia mahali anakulia na karibu kabisa kabisa kabisa, na ikakuja ikachukuliwa na jamaa mmoja ambaye alikita mizizi na kashikilia ile boma. Alikuwa anaitwa Dennis H Hutton. Naye pia alipenda pia chakula, alipikiwa na kavumilia. Bahati mbaya ho kalianguka na ndege hapa Tsavo na kakauaga dunia. Sasa unaona, ona nani?
Sasa tunaweza jigeuza. Geuza hii muro. Naona sasa hii muro. Hii muro naona ni kuku ambaye imechanganywa na maini na figo na nini. Hii kikamata ugali hii. Kuku naye nilinunua kwa mkulima, ni kuku zile zimekufa hapa Rongai. Usinunuage kuku nini, ni kuku tu fresh lakini ni ina faint. Ni nini? Simba ilinguruma mari kwa mari zinarara na ikafaint ikadedi. Sasa mimi naye naitiwago kama hizo, na usio bei kidogo tu, juu hawezi peleka soko kuku imekufa. Ni kuku tu poa, lakini ni vile ilisikia simba na kaka faint. Sasa hiyo ninaitiwago. Naye mimi pia niko tayari kuonyesha hizo mashimo ili pia muweze kukula vizuri kama mimi. Sasa unaona kama hii chakula yote hii ni chakula ya 150. Hii nimenunua 150. Hii ni kuku imekufa nilinunua kwa mkulima 100. Naye sasa hii nyama zingine ni nyama sa nilienda kichinjio nikawekewa na mais kwa gumboot, alitorea mimi na 50 bob 150. Hii yote ni 150. Nani? Hii. Sasa unaweza kumwaya supu kiasi, unaona? Namwaya tu supu kiasi, alafu unaitoni kidogo na dania. Umeona eh? Very good. Na sasa uko na mulo yako ya 150, tutasongeza nayo ugali, naweza songeza nayo moserere, kasavate, mukimo na kadhalika. Sasa endelea pia hii channel kuitazama kila wakati, na mimi niko na wewe, nitakuwa nakupa moral kukufunza mambo mengi hapa Ongata Rongai na Kenya nzima, upande wa lishe, lishe nzuri na namna ya kupata lishe kwa bei ya chini kutoka kwa mkulima direct. Kuna vyakula ambavyo zikiingia sokoni tunauziwa 1500 kwenda juu, lakini ukiingia kwa mkulima yapo hajaoza ama hajaharibika, ni kama kuku amekufa tu kwa sababu ya kufaint, kustuka ama walikuwa wakipigana. Hiyo kuku utauziwa, sio kuku mbaya na bei ya chini sana. Hiyo kuku pengine ikiwa inatoka 2000 ama 1000 utauziwa na 100 ama 200, si hivyo? Ni vyema. Sasa penda hii channel, nitakuwa nikikujuza na nitakuwa nikiweka namba ya wale suppliers na sehemu hapa Ongata Rongai ya saa na sehemu zingine pia around Ngong na Karen na nini Kiserian, ambapo utakuwa unapata nyama kuku kwa bei nafuu nani. Asanta.